Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, kwa sababu mtu mwingine hataki aangukie ama arudi pale pale alipotoka. Lakini ubaya unakuja jinsi gani ambavyo tunavyowasilisha huo ujumbe. Sijui umenielewa? Yaani hapo ndipo ambapo ubaya unapokuja. Kwa sababu kuwasilisha madhaifu ya mwenza wako ambaye mlioachana kwa mpenzi wako mpya ni kumfunza tu. Mimi naona ni kumfunza tu kwamba nilikuwa niko na mpenzi wangu akanifanyia 1 2 3 na madhaifu yake ni 1 2 3, kwako wewe nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa utofauti ambao watu wengi wanaona kama ni udhalilishaji au kama ni ushamba inategemeana na nani ambaye anaenda kufikisha. Yaani swala la kufikisha ujumbe na swala la mpokeaji ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza akafikisha ujumbe huo ambapo akiwa anaelezea madhaifu ya mpenzi wake aliyepita, yani kana kwamba hapo kwenye bifu hivi, au kana kwamba hata yule ambaye anayemwambia hayo maneno yani ndio yupo hivyo, yani ndio anamchamba hapo ajirekebishe mapema. Sasa kuambizana kupo, kusikilizana ni kuchache, lakini lazima tuambizane ili wakati tukiwa tunaenda kuanzisha safari yetu ya mapenzi tusiwe ni wenye misukosuko, ili tuweze kufikia kilele ambacho tunachohitaji. Lakini wewe ambaye unayeenda kuwasilisha hayo maneno au huo udhaifu kwa mpenzi wako mpya, tafuta namna ya kuwasilisha ili hata yule ambaye anayekusikiliza akianza kukusikiliza asijue kama wewe ukishachana na mtu wewe ni kumsema tu, asijue wewe ni mtu wa namna hiyo. Aelewe kabisa anachoniambia mimi nisiweze kupita sehemu ambayo mwenzangu alipita. Hicho tu, kuwasilisha vizuri na kupokea vizuri.